Bwana we, it has been a minute, lakini tumeweza kurudi tena na Uhondo, na this time haturudi nyuma tena, tunasonga tu mbele. Hivi leo ni ishu kuhusiana na show za weekendi na wasanii wa Mombasa. Kuna baadhi ya watu wameweza kusema kwamba kwa nini wasanii wa Mombasa hawakuweza kuperform, lakini wasanii wa nje waliweza kupewa nafasi ya kuweza kuperform. Katika pitepite zangu mitandao ya kijamii nimeweza kucheki Susumila ameanza rant nyingine kali akijaribu kuweza kuhamasisha baadhi ya wasanii kutoka ukanda wa Pwani. Fat S anasemekana kwamba alikuwa analalamika kwamba hawakupewa nafasi ya kuweza kuperform, lakini wacha tuweze kubaini ukweli wa mambo. Fat S namtafuta kwenye laini ya simu. Yo, vipi?
Poa sana, niambie.
Safi safi Fat S, inakuwaje?
Mungu anasaidia.
Dominic hapa Radio Kaya.
Nakujua mimi.
Ishu weekendi, nini kulitokea? Nini mbaya? Nini mbaya jamani?
Ishi hivi.
Nasikia jamaa mulibaniwa bana.
Ni wrong mbaya. Mbona mimi nilipwa kama kawaida.
Uliperform?
Hata kama sikuperform lakini mimi nilipwa cash. Hakuna shida yoyote iliyotokea.
Kwa hivyo hakuna problema, anything wrong na hiyo kitu ya kwamba nyinyi hamkuperform lakini wengine wakaperform.
Mimi ni mtu ambaye na manage. Mimi nilipwa pesa zangu 50,000. Hakuna shida yoyote. Wewe msanii kuperform au kuperform kulingana na muda ulikuwa hauruhusu.
Naam.
Lakini msanii akienda pale hata kama hakuperform, lakini kama pesa yako umepewa. Mimi hakuna shida yoyote, lakini pesa yangu nilipwa.
Alright, asante sana Fat S bana.
Ah, sasa tuko pamoja brother.
Alright. Kwa sasa tuweze kumtafuta Susumila tuambie tu hii rant ambayo anaifanya katika ukurasa wake wa Facebook ina nini? Mzee,
Ah, niambie kijana.
Poa, inakuwaje?
Poa kijana.
Mbona nakuona una rant?
Siranti na clarify.
Nini mbaya?
Wajua kuranti ni kuongea bila mpango. We.
Nini mbaya Susu?
Ah?
Kuna nini?
Ah, si mimi ni big brother. Naongea na watoto.
Unaelimisha.
Eh.
Lakini Kila kitu poa tu.
Nawapa darsa. Eh, kila kitu. Ah, kuna mjinga mwingine jana alikuwa anaongea mambo mengi, sijui kuna wasanii, sijui hawakuperform, sijui. Sasa kama msanii hakuperform si alilipwa? Yeah. And you know, music, politics ni politics. So if you want to do politics, do politics.
If you want music,
Do music. Kuna watu ambao wanafanya muziki lakini hawafocus na muziki, kazi yao ni kwa politics.
chuchu chuchu
Unaelewa? Sasa ukijiingiza kwa politics, politicians wafanya. Unaelewa?
Naam.
You should okay, it's good kuongea as an artist kama kuna shida. Yes, lakini focus na kazi yako. Kama unaongea, ongea kama msanii na uongee kitu ambacho kinaeleweka. Sio kuongea kwa sababu unaongea kama siasa, like kwa sababu pengine umekosa kitu na nini.
Alright, ulilipwa pesa ngapi baba?
Nilipwa 500,000.
Mbona wenzako walipwa 50,000?
Si kila mtu ana jina lake.
Haya, asante sana Susu.
Haya, poa.
Alright. E bwana we, kumbuka kuweza kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram @RadioKaya, Twitter @RadioKaya, Facebook @RadioKaya, kwenye YouTube channel ni Radio Kaya tu. Mimi nafahamika kama Dominic Mwambui. Salute.